Na tunamshukuru Mungu kwanza kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa kupata mradi huu wa mashine ya kupukuchua mahindi. Mashine hii kwa maelezo ya kitaalamu anasema inapiga mazao 9, ikiwa ni mahindi, mtama, ulezi, choroko, kunde mpaka yafike 9 yale mazao. Kwa maelezo haya tuna ili kupiga hayo mahindi au mazao hayo yana chekeche 4. Wakati sasa hivi tumeshaweka chekeche ambayo itapiga mahindi kwa ajili ya tukio hili, lakini pale kuna chekeche zingine 3 ziko nje, ambayo moja inapiga ulezi ile ndogo kabisa ya mwisho. Hii inapiga ulezi, hii kuna kunde, choroko, hii inapiga maharage na mtama.
Na dengu pia.
Na dengu imo.
Ipi?
Dengu hii hapa.
Yes.
Tunaamini kabisa kwamba utakuwa ni mradi mzuri na watu wengi wanaolima mahindi na mazao mbalimbali watahitaji kutumia mashine hii. Tunaiombea hii mashine iende vizuri, lakini wale watakaopewa nafasi ya kusimamia waweze kusimamia vyema, wawezeshe kile kidogo watakachokipata kitunzwe vizuri kwa ajili ya maintenance ya mashine yenyewe, lakini kwa ajili ya maendeleo pia ya idara. Tunakushukuru kwa shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika na hata kwa maono haya na hata kwa wale ambao wametupatia ruzuku katika kukamilisha jambo hili. Tunaomba baraka zako nyingi juu ya watumishi wako, hasa idara, lakini na mashine yenyewe hii iweze kudumu vizuri, ikafanye kazi kama ilivyokusudia kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sasa hatuna muda wa kupoteza, mimi nazindua rasmi.
Inshallah. Ngoja tuwashe kabisa, ngoja na seti kwanza.
Na wale
Umeweka ona.
Alafu
Lengo letu ni kupanua mradi ili idara yetu iwe na nguvu na iweze kujitegemea, ili wakati mwingine tuwe tunafanya mambo makubwa kupitia, ili tuweze kutangaza idara yetu, kwa sababu idara kama haina mfuko, haina chochote, si rahisi sana kuijua, lakini kama inaweza kutembea yenyewe inaweza kufika popote. Ili baba askofu na wakati mwingine tukiwa vizuri na ruzuku tunapata.
Na spare parts zinapatikana kama ikiharibika.
Kwa maelezo walituambia zinapatikana hasa kwenye maduka haya pembejeo za mashine.
Mfano hizi nani
Na mipira ya mashine hayo zile zinazo
hizi zinaendesha gari au ni tofauti na za gari?
Ni sawa na za gari tu, belt hizi.
Namba tu walisema
Ni beti tu za kawaida.